Anawekeza kwenye kampuni yoyote ambayo imesajiliwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, jambo la msingi la kwanza anatakiwa afanye, inatakiwa afuatilie utendaji wa hiyo kampuni, kwa sababu makampuni yaliyoorodheshwa yanatakiwa kila mwaka yatoe taarifa za kiutendaji, na zile taarifa zipo kwa ajili ya umma, kwa ajili ya mwanahisa ambaye yupo sasa na mwanahisa mpya ambaye anatarajiwa kuwekeza. Kwa hiyo jambo la kwanza inatakiwa kwanza kufuatilia utendaji wa kampuni kabla hajafanya uamuzi wa kwenda kuwekeza. Lazima afanye utafiti ili ajiridhishe kwamba kweli pale anapowekeza anawekeza hela yake sehemu ambayo pako salama. Na akishafanya utafiti, vile vile inatakiwa awe na malengo, mkakati, kwamba mimi nataka kuwekeza kwa ajili ya malengo gani, ni mkakati gani. Akishakuwa na ule mkakati, tunasema kuna mkakati ya muda mfupi na mkakati wa muda mrefu, kwamba kwa ndani ya muda mfupi anatakiwa awekeze fedha yake ili apate mrejesho kwa muda mfupi ambao itamfanya apate faida ndani ya muda mfupi na aweze ile faida imsaidie kutekeleza majukumu yake mengine. Kwa muda mrefu inamsaidia ile faida inayopatikana imsaidie kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake ya muda mrefu. Vile vile anatakiwa katika uwekezaji wake afuatilie taarifa za mara kwa mara kuhusu soko la hisa, kwa sababu kila siku soko lile linafanya kazi, kila soko kama ilivyo masoko mengine ya kawaida, kwamba makampuni yale yaliyoorodheshwa hisa zake zinauzwa na kununuliwa kila siku. Kila siku inatakiwa ufuatie kwenye vyombo vya habari, kwa mfano kama kwenye TBC, kwenye ITV na redio na magazeti, kwenye zile taarifa za habari aangalie, je, taarifa za kwenye soko la hisa za leo zinasemaje? Unakuta anaangalia kwa mfano hisa za CRDB, hisa kiasi gani leo zilikuwa sokoni zinauzwa, na je zilianza kuuzwa kwa bei gani? Maana lazima kuna bei walianzia, na je baada ya kufunga soko zimefunga kwa bei gani? Akifuatilia kwa mfano, akiangalia mtiririko wa wiki nzima, unamwezesha kumpa mwelekeo kwamba zile hisa zinaendelea kupanda. Kama zinaendelea kupanda, akishafikia kwenye kiwango ambacho yeye ameona hapa nikiuza hisa zangu na faida, anaweza kuuza. Au akiona kama zinashuka na lengo lake lilikuwa ni kununua, akiangalia zimeshuka zimefikia kiwango ambacho yeye anajua nikinunua hapa baadaye nitakuja kupata faida, ananunua. Kwa sababu anasema, anashauri mara nyingi, nunua wakati bei ziko chini, alafu uza wakati bei ziko juu ili uweze kupata faida. Vile vile tunashauriwa kwenye masuala ya hisa, kwa sababu imeonekana jamii, sehemu kubwa ya jamii bado uelewa ni mdogo huko chini. Kama ulivyoona tafiti kwamba waliowekeza kwenye soko la hisa ni chini ya 1% ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunaona bado uelewa ni mdogo. Ndio maana tunashauri wale ambao ni wanahisa wa CRDB na makampuni tofauti waongee na familia zao, watoto, waongee na jamaa na ndugu na majirani na ile jamii inayozunguka kwa ujumla kuhusu masuala ya hisa, kwa sababu hata washapata fursa ya kupata uelewa kwamba waongee na jamii ili ichangamkie ile soko la hisa, na soko likichangamka zaidi ndio inakuwa ni faida kwa uchumi, kwa sababu ni mzunguko, ni hela inazunguka. Kwa hiyo na kwa mfano kama sasa hivi serikali ya awamu ya tano inazungumzia uwekezaji kwenye viwanda, kwamba mwananchi wa kawaida tunajua mmoja mmoja huwezi ukajenga kiwanda, lakini unaweza ukashiriki kwenye uchumi wa viwanda kwa kununua hisa za viwanda vilivyoko kwenye soko la hisa. Ukinunua ile hisa, ina maana tayari ushashiriki kwenye programu ya serikali ya kufanya kuwekeza kwenye viwanda. Kwa hiyo ndi njia pekee yake. Vile vile tunaona serikali kwamba inafanya makampuni ya simu za mkononi, makampuni ya madini yajisajili kwenye soko la hisa. Kwa wewe mwananchi wa kawaida mmoja mmoja, mimi na wewe na mwingine na yule na yule, tukinunua hisa za yale makampuni tayari tunashiriki moja kwa moja kwenye uchumi wa zile sekta, kwa sababu tunakuwa tukilalamika labda hatushirikishi kwenye baadhi ya sekta za uchumi, lakini tunaweza tukashiriki kwa kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Ndio maana sasa hivi serikali imetoa msukumo yale makampuni, sekta zile ambazo wananchi wengi hawajanufaika nazo, yale makampuni yaende sokoni ili iwape fursa wananchi wengi kuweza kushiriki kwenye uchumi wa yale makampuni. Na tumeona serikali sasa hivi imekuwa makini kwa kuhamasisha na kulazimisha yale makampuni lazima yaende kule, ili basi mwananchi mmoja mmoja naye aweze kushiriki na kupata matunda na manufaa ya ile sekta husika.
Sisi kuwachukua kama benki kwanza ni inakuwa hakuna umaana wa kuwepo CRDB katika mikoa husika. Kuwepo kwa CRDB mikoa husika tunamaanisha kwamba ikiwepo CRDB Njombe ni kwamba inaweza ikapresent habari ambayo kule Arusha wangeweza kupata watu wa Njombe. Pia tuliangalia uwezo wa wanahisa wetu Kwa sababu kwenda Arusha ni kujigharamia wenyewe, na benki kama benki, kwa sababu ya kutunza mtaji wa benki hatuwezi kugharamia wanahisa wote wa benki ya CRDB tukawabeba siku wapeleka Arusha. Ndio maana benki iliamua kwamba kila mkoa utafanya semina kwa ajili ya wanahisa wake.
Lakini mwitikio wa uwekezaji katika hisa kwa mkoa wa Njombe ukoje?
Watu wameitikia na tuna kundi hili mliona hapa, lakini kuna wengine hawajafika. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na wengi umeona ni watu wazima, ni wazee ambao waliingia zamani kwenye hisa. Changamoto tulio nao ni vijana wa sasa, naona elimu ya hisa bado hawajaifahamu. Ndio maana unaona katika kundi lililopo hapa ni wazee wengi kuliko vijana. Sema kwamba uchumi wa viwanda tulishaanza kuwezesha viwanda vidogo vidogo, lakini kwa sasa tunashirikiana na SIDO. SIDO tunashirikiana nao kwa wale ambao ni viwanda vidogo vidogo vidogo. Benki ya CRDB imeingia nao mkataba kwa ajili ya kushirikiana nao kwa ajili ya kuongeza viwanda kama kauli mbiu ya Rais anavyosema uchumi wa viwanda. Lakini toka mwanzo tumekuwa tuki finance watu kwa ajili ya kuanzisha viwanda, watu wanachakata unga, tulishaanza kufinance hiyo.
Sehemu kubwa inayochangia hali hiyo ni kukosa elimu juu ya ununuzi wa hisa kama ni sehemu ya uwekezaji, kwa sababu ni watu wachache sana wanaoelewa kwamba kununua hisa ziwe za kampuni labda za benki ni sehemu mojawapo ya uwekezaji. Naona? Kwa hiyo watu wengi hawana habari, kwa kutofahamu hawachangamkii fursa zinapotokea. Hilo inawezekana ni sababu kubwa.
Lakini
Kusema ni sahihi kabisa, kwa sababu hata hii elimu inaendelea kuboreshwa na kwa wale tu ambao tayari ni wanahisa, lakini wale wengine ambao hawajanunua hisa, sio lini, kuna kampuni gani na utaratibu hawafahamu. Kwa hiyo hii 1% inaweza kubaki kwa muda mrefu sana, labda iwe ni kama kampuni au taasisi zinazouza hisa zingechukua hatua ya kutoa elimu hii bila kungojea labda semina kama hizi, ingeweza kuwa watu wengi wakafunguka wakajua kwamba kumbe kununua hisa kwa kampuni yoyote ile, kwa benki ni sehemu ya uwekezaji, na kwa faida zopo wakachangamkia kwa hilo.
naomba majina yako mawili.
Mimi naitwa Batson Clement ya Vidogo.
Ukiangalia vijana ni wachache, wazee ndo unakuta ni wengi zaidi. Kwa hiyo wazee kwanza inaonekana ndo wamehamasika zaidi kuhusu swala la ununuzi wa hisa, lakini inawezekana pia vijana hawana elimu ya kuhusu ununuzi wa hisa, kwa sababu mtu mwingine hata unapomwambia kwamba naenda kwenye leo kuna semina labda ya hisa wana CRDB, anakuuliza hisa ni nini? Kwa hiyo inaonekana watu wengi wamekosa elimu kuhusiana na ununuzi wa hisa katika makampuni mbalimbali, sio CRDB tu. Yaani nadhani tu kwamba wamekosa elimu ya elimu ingepita kwao labda ingekuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu inawezekana ndio ugumu wa maisha, lakini pia hawaelewi faida za ununuzi wa hisa.
Kwa muda mrefu amefanya hii kazi na nilikuwa ni mshiriki sana kumsaidia katika mambo mengi katika kazi zake za kibenki anazofanya kwa niaba ya CRDB. Kwa hiyo nimefurahia sana semina hii kwa sababu kwanza kabisa nimeweza kujua mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mambo ya hisa katika benki yetu. Kwa kweli hisa ni nzuri na wanaelimisha vizuri, tumeelewa vizuri sana. Tumeweza kujua hata majukumu yetu ambayo pengine huko nyuma tulikuwa tuyajui, lakini sasa hivi tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaeleweka. Kwa kweli nilikuwa sielewi vizuri, ni mara ya kwanza kufika, lakini kwa hali hii ilivyo nimejua mambo mengi na vizuri. Najua baadaye naweza nikajua hata namna uwekezaji katika benki zetu mbalimbali. Nimeweza kufunuliwa sana, nimekuwa na amani. Hasa katika habari ya mirathi nimefurahi sana kwa sababu kuna kipindi fulani nilikuwa nimepata misukosuko sana katika kipindi cha kufa kwa mume wangu. Mambo ya mirathi ilikuwa ni tatizo, kuna changamoto nyingi, lakini kulingana na jinsi walivyoelimisha leo nimekuwa na mwamko mkubwa kwamba kumbe haki za kisheria zipo zinatolewa na wananchi hawa katika benki mbalimbali. Unaposhiriki katika kampuni mbalimbali unajifunza mambo mengi. Kwa hiyo inafuta changamoto zile ambazo ndio za kukabili, ukaanza maisha mapya kwa namna nyingine tofauti.